Nyuma yangu ni kundi la wakulima wa zao la parachichi wakiwa katika mkutano ambao unahusisha mtandao mzima wa zao la parachichi, na kikubwa ambacho kitazungumzwa hapa ni namna gani ambavyo utachanganua fursa na changamoto ambazo wanazipitia katika uzalishaji, na kingine ambacho wakulima wengi wanatamani ni kuona kwamba ufungashaji na uchakataji wa zao la parachichi unafanyika katika maeneo ambayo wanazalisha, tofauti na hivi sasa ambapo wanunuzi wanakuja na kwenda kufungasha katika maeneo, hivyo kukosa alama ya uzalishaji katika maeneo ambao wao wanazalisha.
Tumekutana hapa, tuko wengi, nguvu kazi ya mkoa, lakini kazi tunazozifanya na kuzalisha zinatangaza mataifa mengine, na kodi huko zinalipwa kwenye mataifa mengine.
Mitaji bado haijawa mikubwa, na serikali pia itakiwa iwekeze nguvu moja kwa moja kama Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba tupate kuwa na serikali ya nchi ya viwanda 2025, labda huku kama serikali itawekeza zaidi na sisi tuweze kuwa na viwanda na nini. Tukipata nguvu na sapoti ya kutosha kutoka serikalini na wadau wote wa kilimo wakaungana, basi naamini tutafika.
Watu wanachukua mparachichi kutoka Tanzania wanaenda kufungashia Kenya. Hiyo inatupa shida sana sisi kutangazika kisoko, vile vile kufahamika kama sisi ni wakulima wa parachichi Njombe.
Yako mengi ambayo yanajadiliwa ambayo tutaendelea kukujuza kupitia taarifa zetu za habari hapa hapa UTV.